Sana na kikubwa lawama zikitolewa zina kwa mwamuzi au kwa watu wenye mashindani, lakini niweze kusema kwamba sheria 17 zimetekelezwa, mbali ya kwamba zilifahamika kwa mwamuzi, lakini zimetekelezwa. Lakini nikukumbushe kwamba hakuna shabiki ambaye anafungwa akakubaliana na matokeo akafurahi. Wengi wao wanakubaliana na matokeo ni ambao wanauelewa na soka na wanafahamu matokeo ya soka. Dakika 90 mchezo kati ya Munduli FC ambapo hapo nyuma alikuwa anafahamika kama Juve Camp dhidi ya Uroa Heroes waliokuwa wakifahamika kama Manchester Camp umemalizika. Dakika 90 hazikutosha wanaume hawa kutosheleza nani aende katika nusu finali, na hatimaye mikwaju ya penalty ikachukua nafasi. Mikwaju ya penalty 4-3 ambayo ndio hivyo wameweza kuondoshwa katika mashindano Uroa Heroes kutoka kule kusini mwa kisiwa hichi cha Unguja. Pembeni yangu ni mmoja kati ya wapigaji wa penalty ambaye ndiye alikuwa ni mpigaji wa mwisho ambaye zile roho za maeneo ya Munduli, Welezo na Daraja Bovu alizikamata yeye mwenyewe. Mambo vipi mgeni?
Mambo safi.
Mchezo umemalizika dakika 90, baadaye mikwaju ya penalty mkaruhusika kuenda kutokana na ushindi wenu. Una kipi cha kuzungumzia mchezo kiujumla?
Kwanza tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kucheza mechi salama na kumalizika salama. Cha yani kiukweli kwamba mwanzo tuliongozwa goli 2 na ilikuwa tuna pressure mchezo kwa sababu hatuku yani map, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tulitulia na tukaweza kupindua matokeo na tumeenda kuja penalty, Mungu ajalia tumeshinda. Kwa hiyo yani cha msingi kwamba tunamshukuru mwamuzi yani kwamba kachezesha mpira fair na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia yani kupata matokeo katika mchezo huu.
Nusu finali ama 4 kati ya zile timu 8 tayari mmeshaingia, mnasubiri mchezo kati ya Mboriborini dhidi ya TRA. Atakayeshinda ndiye ambaye mtapepetana. Labda nini watarajie vijana wa Daraja Bovu ambao wamekuwa na hamasa kubwa na wamekuwa na sapoti kubwa kwenu?
Yani cha msingi kwamba tutarajie mazuri kwa sababu yani msemo wetu kwamba yani mwendo finali. Kwa hiyo yani akipenda Mungu kwamba Mboriborini au TRA atakayeingia sasa tunamsubiri na Mungu akipenda tutamfunga tu.
Mwendo finali, neno moja kuelekea katika uchaguzi, katika kuhamasisha amani, ukiwa kama kijana, ukiwa kama raia, ukiwa kama mwananchi, ukiwa kama mtarajiwa kupiga kura.
Yani neno langu kwamba yani cha kwanza ni watu wote kwamba yani wajitokeze katika kupiga kura, alafu cha pili kwamba yani tudumishe amani katika kipindi cha uchaguzi kwa sababu yani amani ndio kitu muhimu sana. Kwa hiyo naye naomba vijana wenzangu kwamba watulie na jitokeze katika kupiga kura na mchague yani kwamba mchague uwe nini kwamba mchague uwe mtu sahihi katika kupiga kura.
Asante sana mgeni.
Haya, asante.
Naam, alikuwa ni mgeni team captain nahodha upande wa Munduli ambao ndio hivyo ameweza kuondoka na ushindi wa jumla ya penalty 4-2 dhidi ya vijana wa Uroa Heroes kutoka kule maeneo ya kusini, mkoa wa kusini wa kisiwa hichi cha Unguja. Basi tuelekee kwa upande wa Munduli ambako ni kumoto kweli kweli. Sijui kama tutaweza kufahamiana nao kutokana na kwamba kama hawaridhishi hivi na matokeo, lakini yule ambaye anafahamu soka atakubali kueleza kile ambacho kimejiri kwa siku ya leo. Kama nilivyokuambia kwamba upande wa vijana wa Uroa Heroes itakuwa ngumu kutuelewa na kutufahamu kufanya nao mahojiano, ndicho ambacho kimetokea. Wamegoma kabisa kutoa mahojiano. Kwa hiyo niweze kusema kwamba hatuna cha kufanya zaidi ya kuwaacha kutokana na hasira, labda kutoridhishwa na matokeo, lakini mwisho wa siku matokeo ndio hivyo, kuna kushinda, kufungwa na kutoka draw. Unatakiwa ukubaliane na kila ambacho kinakufika katika mchezo. Pembeni yangu ni Idi. Huyu ni bosi, ni kiongozi katika upande wa Munduli FC ambaye amekuwa na hamkani kweli kweli, amekuwa na harakati shughuli pevu kuhakikisha Munduli inasonga na tumeona wameenda katika nusu finali. Lakini pia nikwambie kwamba huyu ni mwalimu wangu, ni Piara, ni mwalimu wangu pale chuoni. Bosi Idi, mchezo umemalizika, mumeelekea katika nusu finali, labda kipi tutarajie? Nini siri ya mafanikio yenu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo mzuri ambao kila mtu alikuwa uwanjani. Tumefungwa sisi mbili, kwa kuzikomboa hizo mbili maana yake ilikuwa sio jambo la rahisi, lakini all is well kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunashukuru wananchi wa Zanzibar, wale ambao wanatusupport na wale ambao hawatusupport, kwa sababu sio wale wanaweza wakasupport na wengine wanasupport, lakini pia tunawashukuru pia kwa sababu uwepo wao ndio na sisi tunajifunza, tunapata kufanya vyema zaidi. Lakini pia niseme tunashukuru kwamba hii kamati ya YAMLE YAMLE Cup mashindano yameenda vizuri, ingawa kuna mistakes hapa na pale, ndio changamoto. Hawa ndani ya ndoa wanakaa wawili, pia changamoto zinakuwepo. Kwa hiyo all is well kwamba tunashukuru na tunafurahia kweli.
Kauli mbiu ya mashindano tumalizie hapa Bosiri. Kauli mbiu ya mashindano ni kupiga kura kwa amani. Labda una kipi katika kuhamasisha amani kwa wanamichezo ambao ndio raia wenyewe, ndio wananchi wenyewe, lakini ndio watarajiwa wa kupiga kura?
Kwanza mimi niseme amani ndio kila kitu katika dunia, kwa sababu kila mtu anamsikia swala zima la amani. Kama hakuna amani huwezi kukoga, huwezi kula, huwezi kutembea, huwezi kufanya kitu chochote nje ya amani. Kwa hiyo nini tunatakiwa kufanya? Maanake kuna maisha baada ya uchaguzi. Nenda tarehe 28 kapiga kura. Ukimaliza kupiga kura tarehe 28, rudi nyumbani, endeleza na harakati zako nyingine za maisha.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Vidonge muhimu kutoa kurudisha sauti.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni mwalimu na mwalimu anasalia kuwa kama ni mwalimu kwangu, ni mwalimu pale chuoni. Kwa hiyo niweze kusema kwamba asante sana mwalimu kwa mahojiano yako na kwa kuweza kukubali. Lakini pembeni yangu ni mmoja kati ya viongozi pia, ataweza kutuambia labda viongozi ni kiongozi kwa timu gani?
Mimi ni kiongozi kwa timu ya Munduli Combine.
Mmeweza kusonga katika hatua inayofuata nne bora, ama tuna kirahisi tunaweza kusema nusu finali. Labda unahisi kwamba nini siri ya mafanikio yenu?
Siri ya mafanikio kwanza ni mshikamano kwa vijana, kwa sababu bila mshikamano huwezi kupata mafanikio. Na wapongeza wachezaji pamoja na washabiki wetu kwa kuipa nguvu timu na tukapata ushindi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wa Munduli ambaye naye amezungumza kwa uchache sana, na kikubwa ni mafanikio, ushirikiano wao ndio ambao umewawezesha kufika hapa. Niwaambie poleni sana vijana wangu wa Uroa Heroes kutokana na matokeo hayo. Ndio soka, ndio mpira. Kwa kweli inauma sana, hakuna ambaye anafurahi pale ambapo matokeo yanakuwa hasi kwao. Niwaambie kwamba wajipange katika maisha mengine ya msimu mwingine wa mashindano haya ya YAMLE YAMLE Cup. Mimi ni Manti, nyuma ya kamera ni Salum SK. Uchaguzi mwema kuelekea siku ya tarehe 28, na kusihi fika kituoni kupiga kura, haki yako ya msingi. Tupige kura kwa amani, tudumishe amani, ndio chachu ya maendeleo. Asante kwa kuwa nasi.